Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa ndoa ni baraka, so ukipata huna budi kushukuru, maana wanaoililia ni wengi sana, na kwetu taraka kuitoa huwa ni kufuru. Tumefunzwa kuvumilia, kuutunza ujana. Moja kati ya mstari unaopatikana kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, hapa naizungumzia Iyena featuring Rayvanny. It's another beautiful day, another beautiful time. Ladies and gentlemen, once again tumekutana hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, I mean udaku wote, hapa ndo mahala pake kwenye MIC, I mean Mic. Leo hii nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young uji kabisa na COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinomanoma. Baada ya mashindano ya hapa na pale baina ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kama unakumbuka siku chache zilizopita, hatimaye Zari the Boss Lady ameonyesha zawadi ambazo alipelekewa na mme wake wa sasa, mme wake mtarajiwa, kumradhi, cause hajaolewa. Unajua siku hizi mtu ukiwa kwenye mahusiano na mtu, tushazoea watu wanaitana mpaka wake wakati bado hawajaoana, ila ni maneno mazuri cause baadaye inaweza ikawa hivyo. So Zari the Boss Lady ametuonyesha zawadi ambazo alipelekewa na mpenzi wake mpya, namwongelea King Bae au anamuita Mr M, na zawadi zenyewe zinaashiria kwamba soon as possible ndoa inafuata. So Zari the Boss Lady baada ya kusubiria kwa muda mrefu, takriban miaka 38 ndo anaenda kuolewa. Ebane, ni tabu tena tabu kweli kweli. So hao wote ambao walikuwa wanapita huku nyuma, design fulani kama walikuwa wanamchezea chezea hivi, lakini Mr M, I mean King Bae, ameonyesha dhahiri kwamba anahitaji kumwoa au kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Zari aliposti picha moja ikionyesha zawadi kutoka kwa Mr M iliyoandikwa hivi: "To the new Mr M, countdown to our big day from King Bae." Kisha hapo chini akaandika caption ya neno soso, akika emoji ya kopa kopa hapo, kisha sasa akaweka emoji ya ka ring, yani pete. So ataenda kuvishwa pete muda si mrefu na ndoa itafuata baina ya Zari the Boss Lady pamoja na King Bae. I don't know kama anafanya hivi ili kumnyosha Diamond Platnumz, cause unajua siku hizi watu wengi sio waoaji, watu wengi wanataka tu kuwa kwenye mahusiano na mtu, I don't know kwa faida gani, ila wao wanakuwa wamelenga kitu ambacho wanakihitaji, then end of the day inatokea wanaachana. Lakini kwa umri niliyomwona nao King Bae sio mkubwa kihivyo, cause nilitegemea Zari the Boss Lady right now anaweza kudate na mtu mwenye miaka 49 hivi, maybe 45, 40 ngapi, au 50, hata 60, hata 70, hata 80, hata 100 pia. Cause pia Zari the Boss Lady, as you know, umri umeenda, and sidhani kama kuna kijana mdogo, kijana mwenye umri mdogo anaweza kumwoa mtu mwenye watoto takriban watano. Kwa umri niliyomwona nao King Bae anaonekana kama naye ni level level tu za kina Diamond Platnumz. Japo alikuwa anajaribu kumficha ficha sana sura jamaa, lakini kwa jinsi nilivyomuona na sio mkubwa kihivyo, ila mapenzi, unajua mapenzi, hakuna kitu kizuri kama mapenzi. That's why wanakuambia kwamba ukipenda boga basi huna budi kupenda na ua lake. So huenda King Bae, I mean Mr M, ameshamuelewa tayari Zari the Boss Lady, that's why amewaelewa mpaka watoto wake. Na kwa mujibu wa maelezo ya Zari the Boss Lady anakuambia kwamba Mr M ni baba mzuri sana kwa watoto wake, yani ni mtu mzuri sana kwa kina Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, bila kusahau wale watoto wake wengine watatu waliozaa na marehemu Ivan Semwanga. So anakuambia kwamba Mr M au King Bae ni baba mzuri sana kwa watoto wake. So huenda ndoa hii ikawa ya kweli na sio mapicha picha tena kama ya Diamond Platnumz aliyomfanyia Zari wetu. Kwa wale timu Zari najua walikuwa disappointed sana na kauli za Diamond Platnumz siku ya juzi kwa kuweka kila kitu bayana, na baadhi ya watu kuanza kuhisi au kudhani kwamba huenda Diamond Platnumz amefanya vile makusudi ili kumdhihaki na kumdhalilisha Zari the Boss Lady. Ebane, so Harusi inakuja muda si mrefu baina ya Zari the Boss Lady pamoja na King Bae. Wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Dalili ya mvua siku zote huo ni mawingu. So ukiona hivyo vimoji vya mapetepete hivyo, jua kinachofuata ni ndoa. Aliletewa boksi fulani hivi lekundu likiwa limeandikwa Zari M, alina maua, kisha kwenye kadi ndio ukawa na ujumbe huo unaosomeka kwamba to the new Mrs M, yani Zari the Boss Lady and your Mrs M, countdown to our big day from King Bae. Lakini boksi lenyewe lilikuwa lina maua maua as I told you. Lakini pia tukiachana na habari ya Zari the Boss Lady, pia huko nchini Kenya Ben Pol ameonyesha usiriasi wake wa kumuoa mtoto wa kigogo kutoka huko nchini Kenya. Anamwongelea Anerlisa. And siku ya juzi amemvalisha pete rasmi Anerlisa. I don't know gharama hiyo pete itakuwaje, cause inaonekana ni silver fulani OG hivi. Sio fake fake, hakuna fake fake hapo. Kama sio silver kuna diamonds hapo. I mean kuna madini ya almasi au silver. Inaonekana ni pete fulani expensive cause hao watu pia ni watu ambao ni expensive. So wale watu ambao walikuwa nadhania kwamba Ben Pol ameenda kwa Anerlisa kuvuna hela au kuchota pesa then asepe, no no no. Ben Pol ameenda kuoa. So soon as possible pia tutegemee ndoa ya Ben Pol pamoja na Anerlisa. Kenya, Uganda, Tanzania na nchi nyingine kadha wa kadha. Tunaendelea kuunganishwa na wasanii wetu kuoa nchi nyingine. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikikifikiria kila siku. Wanawake kutoka nchini Kenya wana nini? Mbona wao wanaolewa? Wa hapa Bongo wanachezewa na wa nchi nyingine kadha wa kadha, lakini ukienda Kenya anaoa. Diamond Platnumz ameachana na kina Wema Isaac Sepetu, warembo hawa. Akina Hamisa Mobetto, warembo kweli kweli. Akina Mheshimiwa, kumradhi sitamtaja, ako sio vizuri. Lakini ameenda au anaenda, anataka kuoa nchini Kenya, anataka kumoa mrembo huyo, namwongelea Tanasha Donna Oketch, and right now nasemekana kwamba tayari amekwisha jaa, yani ana mimba. So inasemekana kwamba Tanasha right now ana ujauzito, japo Diamond Platnumz mwenyewe alikataa kuweka bayana, ila kwa mwonekano wake inaonyesha dhahiri kwamba huenda akawa na ujauzito. Na hatujajua au hatujajua bado mtoto atakuwa mtoto gani, lakini ndo hivyo. So Ben Pol siku ya jana amemvalisha pete mchumba wake wa siku nyingi, namwongelea Anerlisa, and soon as possible ataenda kufunga naye ndoa. Mtoto wa kigogo huyo. Wangapi wanahitaji kwenda kuoa nchini Kenya? Wangapi pia wanahitaji kwenda kuoa nchini Tanzania? Wangapi wana mpango wa kuolewa nchini Uganda, Oman, Rwanda, Burundi, Mozambiki na nchi nyingine kadha wa kadha? Drop your comment. Nilisikia wanawake wa Kirwanda wanakuwaga wazuri sana. Kuna mtu aliniambia hivyo. That's why AY mke wake anatokea Rwanda. AY alienda Rwanda kuoa. Ebane, so huenda pia fulani akaenda kuoa huko nchini Rwanda au nchi nyingine kadha wa kadha. Ebane, mimi sitaki kuwa mwongeaji sana siku ya leo. Ni zamu yako wewe hapo, niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC I mean mic nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au G kabisa na COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, Konki liquid. Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo. Hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu. Hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari. Konki fire.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. We are everywhere.
You know?